Kifupi sana tutamsoma Imam Al Ghazali. Leo tutamsoma Imam Al Ghazali. Imam Dhahabi anamsifia, sikiliza kisa anampa haki yake. Anasema Al Ghazali ni katika ulama ambao walipinga mikono ya Allah, ni katika ulama ambao wameingia katika falsafa, mpaka anasifiwa na mwanafunzi wake anasema kwamba Imam Al Ghazali ameinywa falsafa akataa kuitapika, ikamkoromea, ikamkwama, ikakataa kutoka. Falsafa inakataa kutoka, ukiinywa falsafa haitoki. Imam Al Ghazali akaingia katika watu ambao wameathirika na vitabu vya Aristo vilivyotarujumiwa, akapinga sifa za Allah, miongoni mwazo sifa tumezisoma leo. Lakini je, Imam Dhahabi anasema ni mubtadi? Anasema Al-Ghazali rahimahullah, kwanza anamwombea rahma. Hivyo ndio tunaomba vijana wetu, kisikia alikufa alim, alikuwa yuko na matatizo, yuko na bid'a fulani, lakini mtu anapenda sunna, anapenda haki, hakuifahamu kwa kutomfikia au imemfikia akazani kwamba haki iko kinyume na hivyo, muombe rehma akifa, sio sisi unafurahi. Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad الشيخ الإمام البحري حجة الإسلام أعجوب الزمان, anasema anaitwa Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, yani anaitwa Muhammad, baba yake Muhammad, babu yake Muhammad. Al-Sheikh al-Imam ni shehe imam, amechukua sifa ya ushehe na akachukua sifa ya uimam. Tushasema hizi sifa huko nyuma, bali sio hizo hizo. Al-Bahru hujja al-Islam, alikuwa ni bahari kwenye ilmu, bahari ni hoja katika Uislamu, yani dalili ya kuonyesha kama Uislamu ni dini. Katika dalili huyu jamaa ujubatu zaman, alikuwa anashangaza watu wakati wake. Zainuddin sahibu taswanif, ana vitabu vingi sana. Wadhakau almufrit, alikuwa na akili imeshamwagika, akili ya kuchupa mipaka. Sanafa fil usuli wal fiqhi wal kalami wal hikma, kaandika vitabu kwenye sekta tofauti, katika usul fiqhi, katika fiqhi, hata katika kukariri aqida kinjia ya falsafa, katika hikma. Wa adkhalahu sayalanu dhihnihi madayiq fi madayiq alkalam, lakini tatizo lake kutokana na kuwa kwake na elimu kubwa na akili nzuri ikamsababishia kuingia kwenye maneno yaliyojibana. Wa mazal alaqdam, akaingia katika elimu ukiweka mguu na tereza. Walillahi sirrun fi khalqihi, lakini Allah ana siri kwenye waja wake. Allah kwa waja wake kuna siri. Unaweza kumuona mtu ni kigogo na elimu kubwa, lakini anakosea kwenye baadhi ya nukta ndogo. Anza kuwa shehe, ni shehe mkubwa kweli, mkubwa, watu wote wanamuashiria kwa vidole, wanaambia unajua kama amesemaga hivi, amesema hilo, ule shehe mkubwa amesema hilo, amesema. Usiwe unashangaa. Allah tabaraka taala iko na siri kwenye kwa waja wake, anafanya na mashehe wanakosea, wana wa elimu wanakosea, na maamuma wanajua makosa yao, ili awaambieni kwamba mashehe na wenyewe ni wanadamu, msiwafanye ni waungu, msiwaabudu. Hii yote ni kwa sababu ya Allah anataka kutukinga na kutuweka mbali na mambo ya tahasub ya ushabiki. Lakini tumekalia masikio, tutasikia? Tunataka yale ambayo tunataka tuseme yale ambayo tumesikia, tunataka yale ambayo matamanio yetu yanasema yanatupeleka. Watukufu wa Kiislamu, alifikia kumsifia Imam Al-Ghazali akasema walam yakul lahu, anasema kwamba walam yakul lahu ilmun bil athar wala khibra bisunan an-nabawiyya alqadi ala al-aql. Tatizo la Imam Al-Ghazali pamoja na elimu yake kubwa, hakuwa anasoma hadithi ambazo zinapiga nyundo akili. Kuna hadithi ambazo ukiziona akili yako inaweka pembeni. Wa hubiba ilayhi idmanu an-nadhar fi kitab rasail ikhwani safa. Tatizo alikuwa anasoma kitabu cha falsafa, wa huwa daun udal. Hichi kitabu ni magonjwa sugu, wa jarabun murd, na ni virus yenye kuambukia, wa sumun qatal, ni sumu yenye kuua. Walaula anna aba hamidin min kibari al-adhkiya wa khiyar al-mukhlisin la talif. Nisikilieni, kama si Aba Hamid kuwa ni katika watu wakubwa wenye akili na alikuwa ni katika ulamaa ambao wamechaguliwa na Allah, wako na ikhlas katika mambo wafanyayo, angeyayuka, maanake angekuwa katika watu wa kumpinga Mungu. Hivi watu wa Kiislamu ndivyo jinsi mtu anastahili kuwa.
Katika kumzungumza mtu unampa haki yake, usimnyimi na usimzidishii katika kumvisha miba na misumari na kumkusanyia kundi la nyuki. Alim ni alim, katereza katika bid'a, sema alifanya bid'a, lakini alim katika ulama wa sunna unafikia kumuita ni mtu wa bid'a kwa sababu alifanya bid'a, hii inakuwa ni kinyume na uadilifu. Mpe haki yake. Hivyo ndio jinsi Mtume alivyotufundisha alipojiliwa na Fatima bintu Fatima alipokuja kwa Mtume swalla sallam kumuomba, hapana binti yake, alikuja kumuomba Mtume swalla sallam, alipata wachumba. Mtume akaanza kufanya ilmu ya jarh wa taadil. Mtume akaanza kufanya ilmu ya kusema sifa mbaya na sifa nzuri. Akamwambia, wewe kuna mchumba wa kwanza anakuja kuchumbia anaitwa Muawiya, usiolewi naye, ni mbakhili, utakuwa nakula insha Allah. Kana kama Mtume anasema hivyo. Natumia lugha nyumbani ya Uswahilini. Na ukachumbiwa na mchumba mwingine anaitwa Abu Jahm. Huyo ni hatari. Huyo yuko na hasira, anapiga ukizubadi tante, hujataamaki kichwa, hujarudia kifuti, konongo. Atakupiga sana, utaumia. Mwanamke sio mtu wa kupigwa, mwanamke ni ua. Akaambia, lakini nikupatishia mchumba mwingine anaitwa Usama, ingawa ni mdogo kwako, na yeye ana dosari, ni mdogo kwako. Mwanamke apenda kuolewa na mdogo kwake. Anasema ule ni bwana mdogo, nitaolewa na bwana mdogo. Wanawake sikilia, eti ule bwana nitaolewa bwana mdogo. Hapana Sheikh, bwana mdogo anaweza kuwa bwana mkubwa atakapokuoa. Mtume akamwambia ni bwana mdogo ule Usama, lakini anafaa. Akamuoa Sheikh. Fatima akaolewa na Usama, na alikuwa kabla Fatima, alikuwa shaolewa kabla. Akaona kheri kwa Usama, Allah akawabarikia ndoa yao, wakazikana. Hivyo ndio kisi tarikhi inasema wakazikana, kwa sababu katika baraka ya ndoa ni kuzikana. Ukiona tu ndoa haikuendelea, baraka ni ndogo katika hiyo ndoa. Kwa hiyo watu wa Islam, kuolewa sio kuolewa sababu ya kujihuluu. Kuolewa sio kuolewa kwa sababu ya kuomba talaka. Olewa kwenda kuishi maisha ya milele. Ikitokea itokee kwa bahati mbaya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.